إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعم، طبعا tunaendelea na kitabu hiki Al-Adab al-Mufrad cha al-Imam al-Bukhari rahimahullah, kama kilivyofanyiwa tahqiq na al-Allama al-Muhaddith al-Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah. Tuko katika masala yanazungumzia mambo ya haki za ujirani. Jana tulisimamia katika hadithi au mlango nambari 62, babu yukthiru maa al-maraqi fayuqsimu fil jiran. Tukaisoma hadithi hii, an Abi Dharr qal awsani khalili sallallahu alayhi wasallam bi thalathin asma' wa ati' walau li'abdi mujadda al-atraf, wa idha sana'ta maraqatan fa'akthir ma'aha thumma anzur ahla baiti min jiranik fa'asibhum minhu bima'rufi. Tulisimamia hapa. Kwa hiyo leo tunamalizia hiki kipande cha mwisho, sehemu ya mwisho katika yale mambo matatu aliohusiwa Abu Dharr radhiallahu anhu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la mwisho ambalo tutalimalizia leo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abi Dharr, wasalli salatak, wasalli salata liwaqtiha, na swali swala yako, yani swali swala liwaktiha, kwa wakati wake. Fa in wajadta al-imama, na kama ukimkuta imam kad salla, yani ameshaswali, bimaana ametoa salamu au umewahi rakaa mbili mbili ameswali, faqad akhrasta salataka, basi itakuwa wewe akhrasta, kwa maana asabtaha, umeipata hiyo sala yako. Wa illa, na kama vinginevyo, fahia nafila, basi hiyo itakuwa ni nafila. Nafila bi maana sunna au inaitwa subha. Sasa kipengele hiki ndugu zangu Waislamu, kwa wale ambao wenye vitabu, ukiangalia ni maneno ambayo yanahitajia maelezo. Kwa nini? Kwa sababu hapa kuna masala ya kifikihi. Kwa wale waliokuja jana, waliosikiliza vizuri, kulikuwa na masala ya nini, ya kiakida, lakini hili sasa ni jambo la kifikihi. Wasalli, kwa swala inaingia katika masala ya kifikihi, na swali swala liwaktiha, kwa nyakati zake. Miongoni mwa mambo ya shuruti za swala lazima uingie wakati. Fa in wajadta al-imama qad salla, kama utamkuta imamu ameshakuswali, faqad ahrasta, bimaana asabtaha, yani umeipata hiyo swala yako, salataka.
Nini maana yake katika ujumla huu? Kumbe hadithi hii ni hadithi ambayo inatoka mbali, yani kwa maana kuna silsila ya zile sigha zilizokuja mpaka baadaye ikaja kipengele hiki hichi cha mwisho tunachokusudia, wasalli salata liwaktiha. Sasa inabidi turudi huko kwenye hizo hadithi hizo, halafu ndio tutakuja kupata maana iliyokusudiwa hapa. Kwa hivyo mimi nitarifaa moja kwa moja katika hadithi nyingine ambazo zitazungumzia swala hili. Naam, kuna hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu. Hadithi hii ameisahihisha Al-Albani rahimahullah katika Sahihu An-Nasa'i, na akasema kwamba ni hasanun sahihun. Hadithi hii inasema hivi, kwa sikiliza vizuri hii hadithi, halafu ndo utapata maana ya huko kidogo kidogo mpaka utaelewa. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la'allakum, yani huenda nyinyi, anawaambia maswahaba zake, satadhirikuna aqwaman, mtakuja kuwadiriki, mtakuja kuwakuta watu. Kwa hivyo hii Mtume anazungumzia jambo litalokuja baadaye, yani vitu ambavyo vitavyokuja baadaye. Satadhirikun, mtawadiriki aqwaman, watu hawa yusalluna salata, watakuwa wanaziswali swala lighairi waqtiha, bimaana nje ya nyakati zake, nje, lighairi waqtiha, sio ule wakati wenyewe wa swala wenyewe. Mfano swala alfajiri inapochomoza tu alfajiri, basi kwa mujibu wa sheria alfajiri ikiingia inabidi pasaliwe swala. Adhuhuri, zawali shams, pap likitenguka jua inabidi pafanye nini? Pasaliwe dhuhuri. Na lasiri, jua likipiga ile hali ya umanjano kidogo, isfirar. Magharibi inda ghurubi shams. Almuhim ni kwamba hizo ndio nyakati za sala. Sasa watu watakuja wataziswali lighairi waktiha, sio katika ule muda wake wa swala kuswaliwa. Fa in adraktumuhum, anasema Mtume anawaambia maswahaba zake, basi ikiwa mtakuja kuwadiriki, yani kama mtu ataishi atapata uhai, yani maisha marefu, fa in adraktumuhum, mkiwakidiriki, mkiwawahi watu hao ambao wanaswali, wataziswali swala nje nyakati zake, basi nyinyi fasallu salata liwaktiha, iswalini swala kwa ule wakati wake, ule ule wakati wake, kama Allah alivyosema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, ikigonga tu basi nyie swalini. Fasallu salata liwaktiha, swalini swala kwa mujibu wa ule wakati wake. Kisha akawaambia Bwana Mtume sahaba, wasallu maahum, na swalini pamoja nao. Wepi hao wanaoakhirisha sala adhuhuri, badala kusaliwa saa 7, tushazoea mfano hapa Dar es Salaam saa 7 inakuja kusaliwa saa 8:30. Sasa nyie swalini ule wakati wake ukifika saa 7, lakini wasallu mahum, na mswali pamoja nao wakati wao watapokuja kuswali hiyo swala yao ya walioakhirisha. Na waj'aluha subhatan, na hiyo swala mtakoswali pamoja na hao waliochelewesha itakuwa kwenu nyinyi subha. Mu maana subha, subha ina maana ya anafil, yani kwamba ni sunna, ni swala kitu kilichokuwa cha nyongeza. Sasa nafikiri kidogo unaanza kupata ubaba kunde kwamba Mtume anasema wasalli salata liwaktiha fa in wajadta al-imama qad salla faqad ahrasta salataka wa illa fahiya nafila. Naam, maulama sasa wanaisherehesha hii hadithi, ndipo zaidi tutapata kupambanukiwa nini kilichokusudiwa katika hadithi hii tuliyosoma leo, yani katika Adabul Mufrad na hii ya sasa hivi. Maulama wanasema hivi katika kusherehesha, wa fi hadha alhadith, na katika hadithi hii Sikiliza vizuri, anasema wa fi hadha alhadith, hadithi ipi hii niliyosoma sasa hivi, kwamba Mtume anawaambia maswahaba zake la'allakum, la'allakum, huenda nyinyi mtawadiriki aqwaman, watu ambao watakuwa wanaswali yusalluna salata lighairi waqtiha. Kwa hiyo anasema hadithi hii yukhbiru Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la'allakum satudrikuna aqwaman yusalluna as-salata lighairi waqtiha, wanasali sala kwa usiokuwa muda wake. Ai, maana yake yuakhiruna as-salata, wanazichelewesha swala, ndo maana yake kwamba wanasali lighairi waqtiha, bimaana yuakhiruna, wanazichelewesha as-salata an awwali waqtiha, katika ule muda wake wa mwanzo mwanzo kabisa. Bimaana pameadhiniwa, umeingia wakati wa swala, baada ya dakika 10 mpaka 15 ndio panakimiwa sala. Tunasema huu ndio awwalu waqti sala, ndio mwanzo wakati wa sala. Sasa hawa watakuwa wanachelewesha, yuakhiruna, katika kuiswali katika muda wake wa mwanzo, wao wanawachelewesha. Wayusallunaha fima ba'da dhalika, na wanaswali baadaye, sasa sio wakati ule wa mwanzo. Wa fi riwayati inda Muslim, na katika riwaya nyingine iko katika Sahih Muslim imekuja hivi, innahu satakunu alaikum umarau, watakuweko watawala wanakutawalieni nyinyi, umara. Watawala hao yuakhiruna salata an waqtiha an miqatiha, watazichelewesha swala katika zile nyakati zake, watazitoa, yani hawaziswali katika zile nyakati zake. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba ni nyakati ambazo Mtume SAW salam alizibashiria na tutakuja kuziona huko mbele. Naam, zilifika kwamba zilifika nyakati watawala wakawa wanaakhirisha swala. Swala ala sabili mithal, Ijumaa yasaliwa saa 7 mfano kwa Dar es Salaam, inakuja kuswaliwa saa 8:30, saa 9 kasoro, watawala hao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema fa in adraktumuhum fasallu salata liwaqtiha, mkiwadiriki watawala hao nyinyi swalini kwa mujibu wa ule muda wa mwanzo wa swala, ay sallu alfardha fi awwali alwaqt, salini swala ya fardhi katika muda wake ule wa mwanzo. Kisha wasallu mahum waj'aluha subha, kisha salini pamoja nao, na hiyo swala mnaswali pamoja nao ifanyeni kama ni sunna, ay nafila. Wa hadha, anasema Shekhe, tawjihun nabawiyu lilmuslimin fi mithli hadha alazman. Anasema huu ni mwongozo ambao Mtume SAW salam ameutoa hasa katika zama zetu hizi, fi hadhihi alazman, an yusallu salata fi awwal waqtiha ma anfusihim au fi buyutihim, ni kwamba watu wakiona viongozi wanachelewesha swala, hawaziswali fi awwali waqtiha, basi waswali tu peke yao, kila mtu aswali peke yake, au waswali fi buyutihim, waswali majumbani mwao. Thumma kisha yusallu ma'al umarai, kisha watakuja kuswali pamoja na hao watawala fil waqti almutaakhir, katika ule muda ambao wao wameichelewesha ile swala, alladhi yusalluna fihi aljamaa, bimaana ya kwamba ukiona watawala wanachelewesha swala, basi una ruksa. Sio bwana, saa hizi hawa bwana adhuhuri hii saa 7 ndo muda wake kwa Dar es Salaam hii maisha saa 7. Bwana saa 7 na dakika 10 kuna nini hawa bwana? Bwana ndo mpaka wamalize kula mandi, wanywe na kahawa, usiwapige story kidogo, alafu ndo baadaye katika mati sala, katika mati sala, katika mati sala, ukiangalia muda saa 8:15. Sasa ukiona hali hii wewe ingia zako msikitini, jibanze kipembeni, Allahu akbar, unaipiga swala ya dhuhuri kwa muda ule ule wa saa 7. Baadaye wakija kuswali wao, Basi utajoin, utaingia katika jamaa. Lakini hii ya pili itakuwa kwako wewe ni nini? Ni sunna au subha. Kwa hiyo anasema lengo la kwamba wewe uswali pamoja na viongozi na watawala, lakini ushaswali, wanasema wanazuoni ni kwamba hatta la tushaqqa asa almuslimin biidhari mukhalafati alumarai wa adami salati ma'ahum. Anasema isije ikapatikaniwa mpasuko katika nini? Katika safu ya Waislamu na viongozi wao, na ikaonekana ya kwamba tayari kuna watu wanajitenga, hawataki kuswali swala zinazoswaliwa na watawala wao. Ili kuliziba hili lisije likaendelea, basi naam, swali peke yako muda wake ukifika, lakini wakiswali nawe unga jamaa, unga tena, wanasema. Kwa nini? Bwana ndo tusie tukaonekana sisi kama waasi. Madamu mtawala mwenyewe kaamua saa hizi, basi ninakwenda kuswali naye, lakini mimi nishaswali. Sasa hii ndiyo ambayo ilokusudiwa hapa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amemwambia Abi Dharr, wasalli as-salata liwaqtiha, katika hadithi hii Adabul Mufrad, na swali swala kwa wakati wake. Fa in wajadta al-imama qad salla, na kama umemkuta imamu ameshakuswali, faqad aharasta salataka, basi itakuwa umeipata vizuri swala yako, wa illa fahiya nafila. Tafsiri yake ni hii katika hadithi hii iliyopita. Lakini vile vile katika maelezo mengine ya ziada kama hujaelewa, ni katika kitabu cha Tuhfatul Ahwadh cha Sheikh Muhammad bin Abdurrahman bin Abdurrahim Al-Mubarakfuyi. Huyu ni yule sahibu Ar-Rahiq Al-Makhtum. Ameweka milango katika kitabu chake hichi, akaandika mlango mmoja, babu ma jaa fi ta'jili salat idha akharaha al-imam. Mlango huu unazungumzia kuhusu kuharakisha kuswali pale ambapo imam, yani mtawala, anapoichelewesha swala. Akatoa hadithi ya Abdullah bin Samit an Abi Dharr qala qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine hiyo, katika hadithi ambayo sasa itakuwa inafasiri hii hadithi tuliyosoma sasa hivi. Anasema ya Aba Dharr, Mtume anamwambia Aba Dharr, ewe Aba Dharr, umarau yakununa ba'di, watawala watakuja baada yangu mimi. Watawala umara, watawala hawa ni yumituna salata, watakuja kuzifisha, kuzifanya maiti swala. Basi ikifika hatua hiyo, fasalli salata liwaktiha, wewe Aba Dharr swali swala ikigonga tu muda wake, liwaktiha. Fa in sallaita liwaktiha, kama utaiswali swala kwa mujibu wa wakati wake, kanat laka nafilatan, itakuwa ni nyongeza kwako. Wa illa kunta kad ahrasta salatak, na kama si hivyo basi itakuwa umeipata sala yako. Kwa hivyo hadithi hii ikawa kidogo kuna maneno hii tulosoma mwanzo yamekuja mwisho na maneno ya mwisho yamekuja mwanzo, lakini ina maana hiyo hiyo moja. Kwa hiyo maana yake ni hivi kwamba Abu Dharr, watakuja watawala, wataakhirisha swala, watazitoa nje ya nyakati zake. Ikifika muda wa swala, we swali. Wao wale wakitaka kuja kuswali, swali nao. Bimaana ya kwamba hii swala ya pili itakuwa nafila, ni sunna kwako, ni nyongeza. Na ile swala ya mwanzo itakuwa ni swala ambayo kad asabtaha, wewe umepata thawabu zake. Usifikirie kwamba umeswali peke yako nyumbani labda au msikitini kipembeni ikawa upate thawabu. Ndio akasema ya kwamba faqad aharasta salataka, bimaana asabtaha athawabu wal ajr, umepata katika hali hiyo. Na vile vile anasema ya kwamba hadithi hii ya Abi Dharr Ni hadithi ambayo imekuja katika sigha tofauti, wa huwa qaulun ghairun wahid min ahli alilmi. Sasa kinachofuata sasa akwali za wanazuoni kuhusu hadithi.